Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna ajala taati thawaba, kwa hakika katika toa inayolipwa kwa haraka sana thawabu zake, yani katika jambo ambalo malipo yake yanapatikana kwa haraka sana, silatur rahim, watu kuunga udugu. Hata inna ahla baiti la yakunu fajara, mpaka ikafikia mahali wale watu wa nyumba ile ambao wameshikana na kushirikiana wakawa ni watu waovu, bado malipo yao ya kule kuungana kwao watayapata kwa haraka sana. Fatanmu amwaluhum, zitaongezeka mali zao, wayakthiru adadahum, na itaongezeka idadi yao, idha tawassala, watakapokuwa wana mawasiliano. Wama min ahli beiti, na hakuna katika nyumba yoyote, yatawassaluna, watakaokuwa wanawasiliana, wanajuliana, wanashirikiana, fayahtajuna, wakafikiwa mahali wakawa wana mahitaji. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotuonyesha umuhimu wa watu ndugu kuwa na ushirikiano, kupendana, kuunga kwa undugu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hakuna katika jambo ambalo malipo yake yanalipwa kwa haraka sana kama watu kuunga undugu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kusema hata kama watu wa nyumba hiyo ni watu waovu, lakini wakawa wameunga undugu wao, wanapendana, wanashirikiana, wanasaidiana, watu hawa bado utawaona mali zao zitaongezeka, idadi yao itaongezeka kwa kule kushirikiana kwao. Na hii hali ipo, tunaiona, watu wanaopendana, wanaoshirikiana, wanaosaidiana, utawaona maisha yao siku zote ni mazuri, na utauona wingi wao pale linapotokea jambo. Na wale ambao hawashirikiani na hawapendani, siku zote utaona ni watu wako katika shida, na linapotokea jambo lao utaona idadi yao ni kidogo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaendelea kusema kwamba hakuna katika nyumba yoyote ambayo watu wake watakuwa wana mawasiliano, wanashirikiana, wanajuliana, watu hawa wakafikwa na dhiki, wakakosa kuwa na mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa watasaidiana. Na hii sio ndugu tu wa majumbani, hata tukiangalia undugu wetu katika Uislamu, wale ambao ni Waislamu wako katika eneo, wanashirikiana, wanajuliana, wanapendana, wanasaidiana, siku zote utawaona wingi wao na siku zote utawaona uchumi wao utakuwa mzuri. Na wale ambao wametengana, hawapendani, hawasaidiani, ni majungu tu wao, siku zote utawaona watu hao wako katika dhiki, na siku zote watu hao wanapopatwa na jambo utawaona wako wachache kabisa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuunge undugu wetu na tupendane na tushirikiane, iwe sababu ya kuongezeka kwa uchumi wetu na iwe sababu ya kuongezeka idadi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.